Ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi ni nini? Ni hali ya mtu kwamba anadaiwa, sasa analipiwa lile deni na mtu mwingine. Hali ya watu tu wa dhambi, sasa tunapewa msamaha kutoka kwa mtu mwingine. Msamaha wa nini? Wa dhambi. Sasa leo tuangalie mambo machache ambayo sasa kwa wakati ule ilikuwaje wakati wa Agano la Kale kuhusiana na ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi mtu anapokuwa amefanya dhambi. Na kwa wakati huu mambo yakoje? Kuna tofauti gani? Sasa endelea kunisikiliza ili uweze kuelewa, manake najua unajua vitu vingi, lakini pia ni muhimu kuendelea kujifunza kwa sababu chini ya jua hakuna mtu anayejua kila kitu. Wote ni wanafunzi. Wewe unajua hiki, yule anajua kile. Kwa binadamu wote tunategemeana, lakini wengine wanajua, wengine hawajui. Twende pamoja kwenye hili swala la ondoleo la dhambi. Zamani, kwa mujibu wa maelekezo ya Biblia, Musa aliwaelekeza, Musa aliambiwa na Mungu awaambie wana wa Israeli. Hili tukio lilikuwa linatendeka wana wa Israeli baada ya kutoka utumwani Misri. Musa kama kiongozi wao aliambiwa na Mungu ya kwamba ikiwa mtu atakuwa amefanya dhambi. Hii ilikuwa ni kabla ya ujio wa Yesu mara ya kwanza. Maelekezo yalikuwa ifuatavyo. Ilikuwa ni lazima mkosaji aliyetenda dhambi, yaani ukijijua umefanya dhambi yoyote, unamchukua mnyama. Kulikuwa na maelekezo kadhaa kuhusu wanyama, lakini sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi ilikuwa ni lazima hiyo sadaka au huyo mnyama awe msafi. Kwa maelekezo ya Biblia ilikuwa ni lazima mnyama huyo asiwe ana zaidi ya mwaka mmoja, lakini pia asiwe na kilema cha aina yote. Kwa nini isiwe zaidi ya mwaka mmoja? Ni kwamba ni lazima awe mnyama ambaye bado hajazaa au hajaingia kwenye hayo mahusiano, ndio anaitwa mnyama safi, ndio unampeleka kwa viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini walikuwa ni kabila la Lawi tu. Kwa nini kabila la Lawi waliteuliwa kuwa wao viongozi wa kidini? Hata leo kwenye misemo ya kawaida wao tunaita Mlawi au ni mchungaji Mlawi. Lakini kwa wakati ule kabila la Walawi ndio walikuwa wameteuliwa kwa utumishi wa aina zote. Na ndio maana hata walipoingia nchi ya ahadi wao hawakugawiwa maeneo. Waliambiwa watakula wapi? Madhabahuni. Tutaangalia huko mbele kwamba kwa leo mambo haya yamekaeje. Ni vizuri kuelewa historia ya mambo yalivyokuwa ili unapoleta kwenye uhalisia wa maisha ya leo utakuwa umeelewa vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nilivyoeleza kwamba mdhambi alikuwa anamchukua mnyama, alafu akishamchukua mnyama anaenda naye kwa viongozi wa kidini. Hao wanaitwa Walawi. Sasa Walawi walikuwa wamegawanyika katika makundi ya kiutendaji. Kulikuwa na kuhani na kulikuwa na kuhani mkuu. Sasa wale makuhani walikuwa wanapeana zamu za kiutendaji pale kanisani au panaitwa hekaluni kwa wakati ule. Kwa hiyo mdhambi unamchukua mnyama pale hekaluni, palikuwa pamejengewa uzio, pamezungushiwa uzio. Sasa ukiingia tu mlangoni kulikuwa na madhabahu. Leo pia tumesikia watu wanaita madhabahu lile eneo analosimama mhubiri na kutoa hotuba za kidini, wanaita madhabahuni. Wapendwa wasikilizaji, pale hapaitwi madhabahuni. Pale panaitwa mahali pa juu. Mahali pa juu. Ingekuwa kule duniani tungeenda ni kwenye ile jukwaa ambalo wanasimama wanaoongea au kuwasilisha jambo fulani. Mahali pa juu ndio panaitwa hivyo pale, sio madhabahuni pale. Madhabahu haikuwa ndani ya jengo, ilikuwa nje ya jengo, au panaitwa mimbarani. Hayo ndio majina sahihi, lakini usipaite madhabahuni. Maana watu wengine pia huwa wakifika pale anaonyesha unyenyekevu kweli kana kwamba sasa yuko eneo fulani. Hapana. Sasa leo jifunze jambo hili ambalo labda ulikuwa unajua au ulikuwa hujui. Na kuna watu wanaitumia hili neno madhabahu moja kwa kujua au kutokujua. Sasa leo najaribu kueleza kwa upana kabisa ili uelewe madhabahu ni nini na madhabahu ilikuwa na kazi gani. Na kwa leo madhabahu ni nini tunaweza tukahitaji. Lakini nieleweke vizuri kwamba Mahali pale kanisani, pale ambapo wanasema wahubiri, hapaitwi madhabahuni, panaitwa mahali pa juu au mimbarani. Madhabahu ni nje, ilikuwa ni nje ya kanisa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa mzamba anamchukua mnyama anaenda madhabahuni. Madhabahu ilikuwa mlangoni kabisa mwa jengo unapoingia. Na hiyo madhabahu palikuwa pamejengwa mfano wa kichanja. Na kazi ya madhabahu ilikuwa ni kichanja cha kuchinjia wanyama ambao wameletwa kama sadaka ya ondoleo la dhambi kwa mdhambi aliyefanya dhambi. Kwa kuwa dai la dhambi linataka kila anayefanya dhambi afe. Hilo ndio dai la dhambi. Sasa Mungu aliweka utaratibu, unapojua umetenda dhambi, wewe hautakufa, isipokuwa atakufa mnyama badala yako. Ndio maana huku mbele tutaona nani aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Kwa hiyo wakati ule, na Paulo mahali fulani anaandika katika kitabu cha Waebrania kwamba hivi wale mbuzi na mafahali hawakuweza kuondoa dhambi kabisa. Sasa kilichokuwa kinatokea baada ya mdhambi kufika pale madhabahuni, umeshaingia ndani. Nimesema madhabahu ilikuwa mlangoni mwa lile kanisa au hekalu. Kwa hiyo utakupokelewa na watumishi, wanamfunga yule mnyama vizuri, alafu wewe mdhambi unapewa kisu na kiongozi wa kidini, unamchinja wewe mwenyewe yule mnyama ambaye umemleta. Kwa nini umemchinja? Wewe ndiye uliyetenda dhambi. Unamchinja wewe mwenyewe kwa mikono yako wewe mwenyewe. Baada ya kumchinja, viongozi wa kidini watakinga ile damu. Namna mnyama anavyopata tabu mpaka anakufa wakati unamchinja, ile inakupa taarifa ya kwamba dhambi ni mbaya na dhambi inaua, na inakutaka sasa mdhambi usiendelee kutenda dhambi. Baada ya hilo tukio, ile damu inachukuliwa sasa. Hekalu lilikuwa limejengwa kwa namna zifuatazo. Kwa nje ndio kulikuwa na hiyo madhabahu. Ukienda kwa ndani kulikuwa na chumba cha kwanza kinaitwa chumba cha patakatifu, na kilikuwa na pazia. Kulikuwa na pazia pale. Alafu ukifungua zile pazia ukienda kwa ndani kulikuwa na chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Sasa ile damu ikishachukuliwa, wanachukua wale viongozi wa kidini, wanaenda kupaka kwenye ile pazia, wanapaka kwenye ile pazia ambayo sasa iko kwenye kile chumba kinaitwa chumba cha kwanza. Baada ya kupakwa, wewe uliyetenda dhambi sasa unakuwa umesamehewa dhambi kwa sababu yule mnyama amekufa, na wewe sasa unaenda kwa amani. Ikitokea umetenda dhambi tena, unakuja tena na mnyama. Ndio maana sasa waraka wa Yohana anaandika kwamba ikiwa mtu ametenda dhambi, tunaye muombezi wetu ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Endelea kunisikiliza, utaelewa maana nzuri ya hili somo, ondoleo la dhambi. Sasa baada ya hayo matukio yote kutendeka, kulikuwa na siku inaitwa siku ya upatanisho. Hii ilifanyika mara moja kwa mwaka. Sasa jiografia ya zamani ilikuwa hivi. Watu wote walikuwa wanakusanyika Yerusalemu kwa ajili ya siku ya upatanisho. Wote wanakutana pale. Kazi ya siku ya upatanisho ilikuwa ni hii. Kwa kuwa kwa mwaka mzima watu wote walikuwa wanaenda hekaluni, kila mtu kwa wakati wake na kwa kadiri alivyotenda dhambi, alienda na mnyama kwa ajili ya kuondolewa dhambi zake au kusamehewa dhambi. Na ile damu nimeeleza ilikuwa inapakwa kwenye hicho chumba cha kwanza kinaitwa chumba cha patakatifu. Sasa siku ya upatanisho ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya kupatanisha dhambi za watu wote za mwaka mzima. Hizo sasa alichaguliwa kuhani mkuu, anapigiwa kula, anaingia chumba cha patakatifu pa patakatifu. Chumba cha patakatifu pa patakatifu, pale ndo kulikuwa na sanduku la agano, sanduku lenye amri 10 za Mungu. Sasa hicho chumba aliingia kuhani mara moja tu kwa mwaka. Sasa hiyo siku watu walikusanyika na watu walifanya upatanisho kwa Mungu wao kwa namna zifuatazo. Kwanza waliandaliwa mbuzi wawili. Waliandaliwa mbuzi wawili. Na hao mbuzi wawili walipewa majina.
Moja aliitwa mbuzi wa Bwana na moja aliitwa mbuzi wa Azazeli. Mbuzi wa Azazeli alikuwa ni mbuzi aliyemwakilisha Shetani na mbuzi wa Bwana alimwakilisha Bwana. Sasa hao mbuzi walichokuwa wanakifanya, mbuzi wa Bwana alichinjwa. Kwanza kuhani mkuu lazima ajitakase mwenyewe. Kuna mbuzi anayechinjwa kwa ajili ya kujitakasa kuhani mwenyewe, kama alifanya madhambi yeye pamoja na watu wake. Alafu anachinjwa mbuzi mwingine kwa ajili sasa kwenda kufanya upatanisho. Ilichukuliwa damu yake, alafu kuhani anaingia kile chumba cha patakatifu pa patakatifu pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba zile dhambi zote ambazo watu wamefanya kwa mwaka mzima, ambazo zile damu ilipakwa kwenye lile pazia, kuhani sasa aliingia kile chumba cha patakatifu patakatifu, na anapoingia pale alifungwa kamba mguuni mwake au mnyororo. Ikiwa hakujitakasa sawa sawa, akiingia mle ndani alikuwa hawezi kutoka, anafia mle mle. Kwa kuwa mtu hawezi kuruhusiwa kuingia kwenye kile chumba, ilikuwa ile kamba inawasaidia wao kuvuta. Kwa wakati anaendelea kufanya huduma ya upatanisho kwenye kile chumba, wakiona kuna ukimya sana, wanajaribu kuvuta ile kamba. Wakivuta kamba, wakivuta kamba ile, kama mtu ni mzima, maanake itaonekana kwamba kuna kizuizi. Akimaliza ile huduma alitoka. Baada ya kutoka, alichaguliwa mtu mmoja au watu kadhaa mwenye nguvu, anamchukua yule mbuzi mwingine. Akishamchukua yule mbuzi mwingine, anampeleka mbali. Na huyo mbuzi sasa aliwekewa mikono, yani zile dhambi zote ambazo walitenda wanadamu za mwaka mzima kwa imani anakabidhiwa yule mbuzi sasa. Alafu anapeleka mbali, anaachwa huko mbali. Sasa Biblia inaripoti mambo kadhaa, inasema kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama ilivyo theluji. Lakini pia dhambi zetu zitakuwa mbali kama ilivyo mashariki na magharibi. Kwa yule mbuzi wa Azazel alipelekwa mbali ili kututenga sisi kwamba dhambi zetu zimeondolewa, ziko mbali kabisa. Kwa wakati ule hilo tukio ndio lilifanyika hivyo. Je, kwa leo mambo haya yakoje? Leo kwamba tuende na mbuzi kanisani alafu tukamchinje yule mbuzi. Zama hizo zilipita sasa. Baada ya Yesu kuja hapa duniani, alikufa, alizaliwa akafa, na alikufa kifo cha aibu. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa badala ya kuchinja mbuzi na wanyama kadhaa walikuwa wametajwa pale, sasa leo sisi hatuchinji. Ukigundua umetenda dhambi, kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ilipomwagika pale msalabani ilitangaza ukombozi wa dhambi za wanadamu wote. Kwa kila anayemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sasa anafanywa kiumbe kipya. Alafu ile damu ya Yesu aliyochinjwa mara moja akafa, maana alichomwa mkuki, alichomwa mkuki, damu ikatoka, na yeye anakuwa muhanga wa kukombolewa kwenye ile damu. Sasa kwa leo hatuhitaji sasa kwenda na mbuzi, kwa sababu tunaye Yesu Kristo ambaye alikufa mara moja. Kwa sababu kumbuka, nimeeleza wakati ule ilikuwa kila ukifanya dhambi unaenda na nini? Na mnyama pale hekaluni ili uweze kumchinja na uweze kusamehewa hiyo dhambi yako. Kwa leo sasa hatuchinji, ni swala kwako wewe na Mungu wako. Sasa unapojua umetenda dhambi, unapiga magoti au katika namna zote unamwambia Mungu, mimi nimetenda dhambi hii hii, ninaomba unisamehe. Kwa leo hatuna mfumo unaoruhusu kwa mujibu wa maandiko matakatifu, yani Biblia, kwamba wewe dhambi zako ukamwambie mtu. Haipo. Haipo sasa hiyo. Dhambi zako unamwambia Mungu moja kwa moja. Mlango umefunguliwa uko wazi, unamwambia moja kwa moja. Na moja ya majibu yanayojibiwa haraka katika maombi ya muombaji ni ombi la msamaha wa dhambi. Biblia inaripoti maneno haya kwa kusema kwamba kuna furaha kuu mbinguni kwa mtu mmoja anayetubu. Kwa hiyo sasa hatuhitaji kwenda kwa mtu, ni wewe mwenyewe hapo tu ulipo unamwambia Yesu nisamehe, anakusamehe. Unaambia Yesu nisaidie nisiendelee kutenda dhambi, anakusamehe na dhambi zako zinasamehewa kabisa. Alafu kishasamehewa zinafutwa kabisa. Ndio inakuwa kama ilivyo mbali kati ya magharibi na mashariki. Kwa wakati ule huyo mbuzi wa Azazel alipelekwa mbali.
na hawatamuona tena. Kwa hiyo dhambi zao zilipelekwa mbali. Huo ndio msamaha wa dhambi unaozungumzwa, na hiyo ndio tofauti sasa. Kwa leo tunaye Yesu Kristo, hatuhitaji sasa mifumo hiyo. Watu wameikopi katika namna mbaya. Tunamhubiri Yesu Kristo ambaye alikufa na kuja kutukomboa, lakini sasa tunamtangazia habari mbaya huyu shetani ambaye anaiga masuala ambayo sio sawa. Wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji huwa wanapewa masharti kwamba lazima wapeleke sijui mbuzi, wapeleke kuku. Mfumo huu ndo ulikuwa ule nilioelekeza. Shetani amechukua hiyo kopi na kuwafanya wanadamu pia wanaendelea kufanya kutoa hizo kafara kwa miungu, sio kwa Mungu. Naomba nikutangazie habari njema kwamba hizo ni kazi za shetani na hazina nguvu wala hazina nafasi tena katika maisha haya tuliyo nayo. Kwa mpendwa mtazamaji, unapopata ujumbe huu na kuuelewa, chukua hatua. Sasa mtu anasema mimi nifanyeje? Nimekuwa mhanga wa hivyo vitu. Cha kufanya ni jambo moja tu. Yesu Kristo yuko hapa duniani, yuko mbinguni, lakini Mungu anatusikia na amemfanya kuwa sasa ni mwombezi na anayeshughulika na mambo yetu sisi. Kwa hiyo unayatoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Wewe mwambie tu hapo ulipo, hapo ulipo tu, bila kujali uko wapi. Wewe mwambie Yesu, mimi nayatoa maisha yangu kwa Yesu Kristo kwako. Nataka sasa unisamehe. Nataka nitembee katika njia zako. Anakupokea. Anakupokea. Na Mungu anajitambulisha kama ni Mungu wa watu wote. Mungu asiyekuwa na ubaguzi, Mungu asiyekuwa na upendeleo. Yeye huwajali na anasema huwanyeshea mvua watu wote, waovu na wema. Mlango wa rehema kwa sasa bado uko wazi kwa kila mwanadamu, bila kujali uliwahi kuwa na maisha ya aina gani, yawe ni mabaya au mazuri, yawe ni machukizo mbele za Mungu au yenye kumfurahisha Mungu. Mlango uko wazi kwa kila mtu. Lakini saa inakuja ambapo mlango huo utafungwa, sio utaendelea kuwa wazi. Mlango uko wazi unaotuita wanadamu wote tuiendee njia ya Yesu Kristo ili tuweze kusamehewa dhambi. Mlango wa rehema utakapokuwa umefungwa, siku ya hukumu, Yesu Kristo anasimama kama muombezi wetu na mtetezi wetu na mdhamini wetu na mfadhili wetu. Kwa makosa au dhambi ambazo tulizitenda, yeye atasema huyu ni mwanangu na alitubu, kwa sababu alikubali ile kafara yangu ambayo nilikuja nikamwaga damu. Yani huyo Yesu Kristo anatuletea sisi. Kwa wito wa pekee ambao upo leo ni kuyatoa maisha yako na kuyakabidhi kwa Yesu Kristo. Ninachoshukuru na kusema ni kwamba binadamu wote tumepewa akili tukapewa na utashi. Kwa hakuna binadamu ambaye hana uelewa juu ya mambo haya kwa sehemu, kwamba mpango wa Mungu ni huu na Mungu anataka tuishi vipi. Sasa wito mkubwa ni huo. Nilikuwa najaribu kuelezea kwa upana juu ya jambo hili kwamba binadamu wote chini ya jua tuliingia kwenye hatia ya dhambi. Kama tuliingia kwenye hatia ya dhambi, basi Yesu Kristo alikuja akafanyika kafara, akamwaga damu kwa ajili ya dhambi ya wanadamu wote. Kwa hiyo kwa maelekezo ya zamani yale kilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, ambayo ni mambo hayo ambayo yalijitokeza Yesu aje afe kwa ajili yetu. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Basi uwe na amani hiyo, na chukua hatua sasa za kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo, ili atakapokuja uwe miongoni mwa warithi katika mema ambayo Mungu ametuandalia sisi wanadamu wote. Asanteni na kwaherini.